Wilaya hii hatukuwa na high school, lakini ndani ya miaka hii mitatu tumeweza kujenga high school mbili, moja ikiwa ni ile high school ya pale Emboreet, na high school ile pale Emboreet kwa asilimia kubwa ilisimamiwa kwa ukaribu sana na mkurugenzi wa Eclat Foundation ndugu Peter Toima, ambaye alishirikiana na shirika la Ujerumani inaitwa Upendo.
Tumechukua hili swala la elimu kama moja kati ya vipaumbele vyetu katika shirika, na kipaumbele kwa sababu tunafanya kazi na serikali, tunafanya kazi na jamii na wananchi. Katika wilaya ya Simanjiro kwa mfano, moja ya vipaumbele vya maendeleo vinavyoshughulikiwa na serikali ya wilaya kupitia katika halmashauri na hasa baadaye sasa na wananchi ni swala la elimu. Kwa hivyo na sisi tumeshiriki katika hilo na tunashiriki tukiamini kwamba tunaisaidia, tunaiunga mkono serikali ya awamu ya tano ya Dr. John Joseph Magufuli, ambapo yeye mwenyewe amekwisha toa maelekezo watu wote tushughulike na swala hili la elimu bila kujali kwamba ni mwananchi gani, ni nani. Na sisi pia kama sehemu ya jamii ya Watanzania hili jambo tunashiriki nalo.
Lakini halmashauri pia shiriki vizuri, lakini pia wananchi walishiriki na kuweza kukamilisha high school ya kwanza.
Na lazima tuwe na moyo wa shukrani kwa kazi kubwa wanayoifanya. Sisi kama uongozi wa wilaya tukiongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa kweli tunawashukuru pakubwa wadau wa maendeleo akiwepo Eclat Foundation chini ya mwenyekiti mtendaji ndugu Peter Toima na washirika wake, lakini pia mashirika kama UCRT yamekuwa mstari wa mbele pia kuchangia madarasa. Kuna wadau kama wanaoeleweka hapa kama World Vision wapo, Red Cross wapo, wanajenga vyoo. Kwa hiyo kwa ujumla tuna moyo wa shukrani sana kwa ajili ya wadau ambao wanatusaidia, wanashirikiana na serikali kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba miundombinu ya kufundishia na kujifunzia kwenye mashule yetu inaboreka.
Lakini kwa nini wanashiriki? Kwa sababu sisi kama serikali tumesema peke yetu hatuwezi kufanya kila kitu. Kwa hiyo tunashirikisha taasisi za watu binafsi, mashirika ya watu binafsi ili kufanya kazi hizi kwa pamoja.
Mudisi kokolutia